Wa West TV.
Asante. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Bahe, ni mwanachama wa Karume Unstoppable. Kwa jinsi ninavyoangalia mechi ya dabi, inaonekana ni mechi ambayo tunaweza tukapata matokeo, ila kama wanayanga watajiandaa vizuri, wanaweza kuzuia sare, sababu Yanga anahitaji ushindi, sisi pia wana Simba tunahitaji ushindi, lakini tunaangalia quality au quantity.
Haina shida, haina shida. Kwa hiyo wewe nini nipo mwongozo kwa sababu Jumatatu
Simba Sports Club wana kikosi kibora sana Afrika Mashariki kuliko timu yoyote Afrika Mashariki.
basi tufuatilie
Kwa hiyo mechi ya Jumapili tunategemea wana Yanga kuzuia sare, sio kushinda. Kama wanaweza wakashinda itakuwa ni fedhea kwa wana Simba, lakini hatuamini sisi wana Simba kama Yanga wanaweza kutufunga, kwa sababu tunaamini Yanga ni kikosi dhaifu.
Nimepiga hapa, nimepiga kwa
Swali moja kwa wana Yanga kwamba kwa nini tuamini sisi wana Yanga hawezi kutufunga? Manake Yanga ni timu dhaifu kuliko timu zote Afrika Mashariki, kwa sababu ili kuipromote Yanga ni propaganda za mitandaoni na mambo mengine yanayoendelea kwenye mitandao kwamba Yanga ni timu bora, Yanga inaweza kuwa ni timu namba 10 kwa bora Afrika, lakini ukimuuza mwana Yanga namba 10 kwa ubora Afrika kwa mashindano gani? Kwa mashindano yaliyopita, sio kweli. Kama wanaamini hivyo, basi Jumamosi, Jumapili watufunge. Kama hawezi kutufunga Jumapili, sisi tunaweza tukawafunga hata goli 5, kwa sababu tunaamini tuna kikosi bora.
bosi kubwa.
Fabrice Ronald Ngoma, Sadio Putin Kanuti, halo, tuna balaa.
Habari za Dar es Salaam. Unaendeleaje huko Dar es Salaam?
Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza, alafu kuna Otos Jean Bareke ambaye ni Haaland wa Afrika.
Niko Shinyanga huku, unaendeleaje ndugu yangu? Mambo vipi?
Hatuoni kama Yanga anaweza kupata nafasi hata moja kupata matokeo hata ya sare, kwa sababu tunaamini tuna kikosi bora.
Kesho tunashinda au mambo magumu?
Alafu msemaji kashamaliza kazi kwamba kama walifanya sikukuu ya Max Nzengeli, hata si pia na sikukuu ambayo ni mechi ya mtani.
Mwendo ukoje hadi upepo ukoje hadi sasa hivi? Poa sana, tuwapiga ilikuwa yetu, tuwapige yetu.
Hatuwezi kusema dabi kwa sababu dabi ya Simba sio Yanga. Dabi ya Simba ni National Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Express ya Tunis.
Kwa nini tusiwapige hata tano hata 10 hao?
Manake mechi ya mtani itabaki ni Yanga na Simba, lakini sio mechi ya dabi.
Mbili chache bwana, wanaweza kutulisha.
Kwa hiyo sisi kwenye dabi tumekata.
Wanaweza kutulisha, tuwapige tano kabisa.
Kama tumekata kwenye dabi, manake tutaenda kucheza mechi ya mtani. Tutaenda kuwa na sikukuu ya nani? Ya Kibu D, Kibu D, Kibu Denga, Kibu Mkandaji aka Mkanda Sumu.
Kesho. Roho mbili zipo tuweka.
Sisi tunaona mpaka hapo watazamaji. Kwa hiyo kama tunaongelea mambo kama haya, maana yake lazima tuamini kitu kimoja. Kibu D anaweza kumaliza mechi.
Wameenda na Mzize Mtwara.
Mwamba Lusaka anaweza kumaliza mechi. Otos Jean Bareke anaweza kumaliza mechi. Moses Phiri anaweza kumaliza mechi.
Walienda kutafuta nini? Walienda nani kutengeneza?
Sidhani kiumbe gani wa Yanga anaweza kumtajia kiumbe katili kama watatu na wataja au wanne anaweza kumaliza hii mechi, kwa sababu ukimwongelea Aziz Ki au Aziza ni kiumbe dhaifu kwenye mnyama Simba, kwa sababu unapomwongelea Aziza afu ukaongelea na Otos Jean Bareke, manake hawafanani.
Tuliendoa
Mechi 7 goli 5, mechi 4 goli 6, manake ardhi na mbingu, yani umeachana mbali. Kwa hiyo sitegemei hata kitu kimoja ambacho tunaweza tukaamini kwamba tunaweza tukapata sare au kufungwa sisi wana Simba. Ila wana Yanga lazima waende matokeo mawili, aidha sare au wafungwe. Manake lazima wataenda na panado. Kama wako tayari kwenda na panado, manake lazima waliobaki majumbani kwenye ma TV wanaangalia hii speech yangu wakubali kitu kimoja, wasije wakaamini wanaweza kuifunga Simba, kwa sababu tumekutana Mkwakwani, uwanja mbovu, Simba hajawahi kuperform.
Wewe pigeni na ustazi hapa. Ustazi siku hiyo amefunga.
Uwanja mbovu kama Mkwakwani, Simba hajawahi kuperform. Simba ina perform William Benjamin Mkapa, na tarehe 5 mwezi wa 11 Simba anakutana na Yanga kwenye William Benjamin Mkapa. Kwanza ni uwanja wetu, uwanja umefanyika marekebisho kwa sababu ya Simba. Maana yake tunapokutana na Yanga inawezekana tumfanye Yanga na Geita Gold, Yanga na EF, Yanga na Shooting au Yanga na Coastal Union kwenye uwanja wa Kimkapa. Maana yake Yanga akichukua matokeo kwa 90% au 81% au 100%, maana yake Yanga atakuwa atakatubaka sisi wana Simba. Haiwezekani. Ni lazima tuamini kitu kimoja. Yanga Dar es Salaam Africans, wana Young Africans, Dar es Salaam Africans. Kwanza, timu ya kwanza kufanya vizuri Afrika Mashariki na Afrika mazima ni Simba Sports Club. Lazima tukubali Yanga tubali yuko nyuma yetu. Kama Yanga atakuwa yuko nyuma yetu, lazima tukubali kitu kimoja. Ili Yanga kutushushe kwenye kilele cha mlima wetu Kilimanjaro, ambayo tumetambulisha mlima duniani kwamba kuna Tanzania Kilimanjaro, kuna Tanzania Simba Sports Club, Tanzania Arsene Wenger kutoka mara ya kwanza, Tanzania Elefantino kutoka Dar es Salaam, Rais wa CAF kutoka Dar es Salaam, Lazima tukubali Yanga ni lazima atafungwa. Na kama hatafungwa basi tutakuwa tuna majonzi sisi wana Simba, manake sare kwetu ni kilio. Ila sare kwa wana Yanga ni shangilio, kwa sababu wao wanaamini ni wadogo kuliko Simba. Ila propaganda za magazeti, propaganda za waandishi wa habari wanawaaminisha Wanaafrika kwamba Simba Sports Club ni ndogo kuliko Yanga. Kama mnaamini hivyo, tukutane Jumapili saa 11, tukutane ndani ya pichi, ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tucheze mpira, tuonyeshe nani mkubwa, nani mdogo. Nataka niulize swali moja kwa waandishi wa habari ambao wanasikiza hii speech kwamba why Sevilla mpaka mzungu mwenzao anaona huruma, anatoa wachezaji 7 alafu anaingiza wachezaji 7 ambao ni wachezaji ambao ni underdog. Sevilla anaenda kupata goli mbili za goli tatu za haraka, anaenda kushinda mechi. Why National Ahly mechi 8 matokeo yamefanana, kwa Mkapa 2-2, Alexander Misri, Cairo Misri 1-1, 2017 18 5-0 1-0, 2020 21 1-0 1-0, 2023 24 2-1. Yani ni matokeo ya kuchekesha ambayo viumbe wakatili kama Simba Sports Club. Manake kama tunaogopa na National Ahly hatuwezi kuogopa Young Africans. Kama tunaogopa na National Ahly hatuwezi kuogopa Young Africans. Young Africans tunamfanisha na Singida Big Stars. Young Africans tunamfanisha na Azam FC. Young Africans tunamfanisha na Lipuli FC. Young Africans tunamfanisha na Ndanda FC. Hatuwezi kufananishwa na Young Africans sababu Yanga level yake ni EF. Ndio watu ambao wanaweza kucheza ligi moja kupata matokeo ambayo yanafanana, lakini sio Simba Sports Club. Waandishi wa habari lazima mtambue kitu kimoja. Kutufananisha na Young Africans ni matumizi mabovu ya muda. Na kama ni matumizi ya muda mabovu, lazima mkubali kitu kimoja. Young Africans mnafananisha na CSKA Moscow, Sevilla, National Ahly au Turan Tuvuzi. Yaani ndio timu zetu. So mnatufananisha timu ambazo wanashika daraja la 3 la 4 mpaka la 5 Afrika, haiwezekani. Jumapili wanayanga wajiandae kupata sare au kupata kipigo cha magoli matatu. Mpaka sasa hivi scoreboard inaonekana iko level kwa sababu TFF ana pointi 1 ndio waendesha wa ligi, Yanga ana pointi 1, Simba ana pointi 1. Nani anakwenda kuchukua pointi ya TFF? Nani anakwenda kuchukua pointi Simba Sports Club? Nani anakwenda kuchukua pointi Young Africans? Ila kucheza zote pointi 3. Sisi wana Simba tunasema Simba anaweza ila sio Yanga. Tachukua pointi ya TFF, tachukua pointi ya Yanga, tazileta Simba Sports Club, tutaenda kuongoza ligi ndani ya mechi 7 kwa 8. Tutakuwa tunaongoza goal pointi 3 kwa mechi 7 kwa 8. Maanake mechi ya 6 ya 8 tukishinda tutakuwa tunaongoza ligi kwa pointi ngapi? Pointi 6. Maanake Yanga kwa mzunguko wa kwanza lazima akubali yuko nyuma ya Simba. Ndani ya mzunguko wa pili, ndani ya mechi 5 au 6 tena za mzunguko wa pili wa ligi, Yanga atakuwa tumeacha pointi zaidi ya 18 au 16. Maanake Yanga atakuwa yuko chini yetu. Maanake ubingwa mpaka ifikia mechi 30 au mechi 25 au 24 au 22, bingwa atakuwa kafahamika. Ili tuwe mabingwa ni lazima Yanga ajitambue kitu kimoja. Hatujawahi kutengeneza propaganda ambayo ikafeli. Tulipeleka kibegi Kilimanjaro mwanzo wa msimu wa ligi au mwanzo wa uzinduzi wa jezi kwa sababu ya kuwa sisi kwa msimu huu tumejiandaa. Tuna Chef Ondo Kondo Malone, ukuta wa Yeriko. Tuna Enoch Enonga, ukuta wa Yeriko. Dar es Salaam Young Africa mlipata sare Coastal Union. Tulikuwa tuna mapungufu jamani, mtambue hilo. Sasa hivi sisi tumekamilika. Yuko Chef Ondo Kondo Malone, yuko Enoch Enonga Baka Varane, alafu yuko Aishi Manula. Na kama Robertinho anaweza kanisikiza na akanielewa, mechi Jumapili, yani Ali Salum akae benchi, anza Aishi Manula. Kule juu kwa namba 10 na namba 11, yani Saido akae benchi, anza Chama anza na Luis Jose Miquissone na Kibu D mkandaji. Osa Jini Bareke wanatutosha siko hapo kwa azibu Yanga magoli tunataka sisi. Ila akishindwa kuendana na mfumo ambao tunataka sisi mashabiki, inawezekana kwetu tukapata sare. Ila kama Robertinho atatusikiliza, Mechi kwetu ni rahisi kama unavyoona kitambaa cheupe, maanake nyeupe ukitia doa inaonekana, hii ina doa. Sasa kama Robertinho anatusikiliza, tunampenda, tunamsikiliza, ni kocha wa mbinu, lakini lazima akubali kitu kimoja. Kati ya Chama au Saido, mmoja lazima akae benchi, aje amalizie mchezo. Sio wote wacheze kwa wakati mmoja, ni kosa. Alafu mechi ya Jumapili, mtu kama Somba Somba Onana, yani at least muize Chilunda, sio Somba Somba Onana. Somba Somba akae benchi, aanze watu wengine. Inawezekana kwenye sababu asiwepo. Ni bora umweke Aubin Kramo benchi, lakini sio Somba Somba Onana. Tunahitaji watu wenye nguvu, wenye akili ambao wanaweza kuamua mechi kwa dakika yote na kupata matokeo sahihi, sio kwenda kuipoteza mechi. Robertinho, najua hujui Kiswahili, ila kuna watu ambao wanafanya kazi na wewe wanajua Kiswahili. Kwa hiyo wakuelekeza haya maneno ambayo tunakwambia sisi. Tunahitaji mechi ya Jumapili tupate goli zisizopungua 5. Kama wataruhusu sare na Yanga, maana yake watakuwa umetumia muda wetu si vibaya. Asilimia 85 ya watu wanaoja uwanjani pale sio na Yanga. Asilimia 85 itakuwa ni watu wa Simba Sports Club. Kama asilimia 85 watakuwa ni watu wa Simba Sports Club, asilimia 15 inabaki ni watu wa Yanga. Manake Yanga lazima tuadhibu. Robertinho, tuelewe, tusikilize, uongozi wa Simba tusikilize, na watu wacheze mpira kwa sababu tunahitaji matokeo. Hakuna mtu yote anaweza kudai matokeo kama sio mshabiki. Leo mshabiki ndio anaamrisha wachezaji wapate goli ngapi, washinde goli ngapi, nani afunge, nani asifunge. Kwa sababu sisi mashabiki ndio tunacheza hii mechi. Maana mpaka sasa hivi tushaona kwamba uzito uko kwa nani? Kwa Robertinho. Kwa sababu Robertinho kwetu nakuelewa, lakini sabu zako ziko sahihi. Lakini unapoanza na kikosi A, unaanza na propaganda, hatutaki. Asante, tukutane Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Tujae kwa wingi wana Simba, matokeo ni lazima, so ombi, lazima tushinde. Kama hatutashinda, tunampa nafasi Yanga ya kuongea.